Kwa majina naitwa Edward Kagari, ni mratibu wa huduma za chanjo kwa halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi wa wilaya ya Missenyi kujitokeza kwa ajili ya kupata huduma ya chanjo ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi kwa wasichana au mabinti wenye umri wa miaka 9 hadi miaka 14. Chanjo hii itatolewa kitaifa na wilaya ya Missenyi ni sehemu ya wilaya ambazo zitatekeleza chanjo hii, kampeni hii ambayo itafanyika au itatekelezwa kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26 mwezi huu wa 4, na itatekelezwa kwa njia ya timu za huduma ambazo zitatembea kwenye shule kupitia katika shule zote za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya siku 5 za zoezi, shule zote za sekondari na msingi kwenye wilaya ya Missenyi zitakuwa zimefikiwa na timu za uchanjaji ambazo zitafanya kazi hiyo. Lakini pia katika zoezi hili walengwa ambao tunawatarajia kuwafikia ni wasichana au mabinti 20,759. Na chanjo hii kama nilivyosema awali itatolewa kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26. Pamoja na timu kutembelea shule, lakini pia yako maeneo ambako timu pia zitaweza kupita kama sehemu za magulio, sehemu za masoko, sehemu zenye mikusanyiko na kwenye taasisi ambazo sio shule, pamoja na vituo vyetu vya huduma za afya ambavyo pia vitahusika katika kutoa chanjo hii. Lakini pia wakati zoezi hili linafanyika, napenda kubainisha watu ambao watahusika katika kutekeleza zoezi hili. Tunazo timu za uchanjaji ambazo zitakuwa zinapita kwenye maeneo niliyoyataja, ambazo zitahusisha watoa huduma kutoka kituo cha huduma cha eneo husika, lakini mwalimu wa afya shuleni kutoka katika shule husika, lakini pia watakuwepo maafisa watendaji wa kata kutoka katika kata zote 20, lakini pia watakuwepo walimu wa afya mashuleni ambao wako katika shule zetu za msingi. Hawa niliowataja wataunda timu hizo za uchanjaji ambazo zitaweza kufika katika maeneo hayo na kuweza kutoa huduma ya chanjo. Lakini pia wakati tunaeleza hili, yako maeneo ambayo kidogo tuyatolee ufafanuzi. Kwa mfano, kwa nini tunatoa chanjo hii? Chanjo hii tunaitoa ili kuwakinga watoto dhidi ya saratani ambayo inaathiri eneo la uzazi kwa binti au kwa msichana. Na saratani hii isipotibiwa au isipozuiliwa mapema huweza kumwathiri muhusika na hivyo kuweza kumpelekea kipindi chake cha uzazi kinapofika, basi anaweza kupata madhara au hata kiumbe kile ambacho atakibeba kinaweza kupata madhara. Kwa hiyo huduma hii ya kinga inatolewa ili kuhakikisha kwamba binti anapofikisha umri wa kustahili kuzaa au kujifungua awe amekingwa na kirusi hiki ambacho kinaweza kuwa hatari kisipokingwa. Kwa hiyo moja ya eneo la kujikinga katika kirusi hiki ni chanjo. Lakini pia njia nyingine ya kuweza kujikinga ni kuweza kufanya vipimo. Tunashauri mabinti wote au watoto wote ambao wanafikia umri wa miaka 9 na kuendelea kuweza kupima afya zao ili kuhakiki na kuweza kuchukua hatua endapo mmoja anaweza kudhibitika kwamba ana kirusi hicho cha saratani. Na vipimo hivi vinaendelea kutolewa kwa wote, hata wenye umri wa kuzaa.
Hata watu wazima ambao tayari wamesha jifungua, wameshakuwa na watoto, vipimo hivi vinatolewa kwa wote ili kuhakikisha kwamba hata kama kuna mama labda kwa namna moja au nyingine ameshapata kirusi hiki, endapo ataweza kuchukua vipimo mapema ikagundulika, basi huduma ya tiba ipo ya hii saratani na kuweza kumuondolea kabisa hili tatizo. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza akina mama wanapokuwa wamehudhuria kwenye kliniki za uzazi au kliniki za huduma ya uzazi na mtoto, basi waweze kupata huduma ya vipimo ambayo inatolewa bure, na wanapoipata basi inawasaidia kuweza kujigundua au kuweza kutambua tatizo mapema na kuchukua hatua. Baada ya kuyasema haya, natoa wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Missenyi kuhakikisha kwamba kundi hili au watoto hawa ambao tumewalenga basi wanaweza kupewa huduma hii ya chanjo ili tuhakikishe kwamba tuna kinga ya kutosha kwa wilaya ya Missenyi, tukiungana na wilaya nyingine za nchi hii ili kuhakikisha kwamba zaidi ya 80% ya wananchi wa nchi hii au wa Missenyi wamekingwa dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Tunaamini tunapowakinga basi tutakuwa na jamii yenye afya na jamii ambayo iko salama dhidi ya magonjwa. Tuendelee kuwaomba wananchi watuelewe, na hasa pia tuendelee kusisitiza kuepuka upotoshaji ambao unaweza kujitokeza kwa baadhi ya wananchi ambao wanadhani au wanaweza kusambaza taarifa au habari ambazo sio sahihi. Tuendelee kuwahimiza wananchi watumie vyombo rasmi vya habari ambavyo vitaendelea kutoa elimu na kuwahamasisha wananchi ili waelewe umuhimu wa zoezi hili na waweze kujitokeza kuwaruhusu watoto wao waweze kupata huduma hii ya chanjo. Asante.